Hapa nilikuwa napiga mahesabu ya kawaida. Nilikuwa napiga mahesabu hapa ya kawaida kwa Mtanzania wa kawaida kwamba mtu akinywa bia kwa siku moja, bia shilingi 2000 moja tu kila siku, kwa mwezi atakuwa amekunywa bia za 60,000 na kwa mwaka atakuwa amekunywa bia za 720,000. Huyu ni mtu mmoja tu ambaye sio rahisi hata kidogo kumkuta akiishia bia moja. Na kwa mantikio watu wengi pia ambao wamekwisha jua unywaji wa bia na gharama zake, wengi pia hawana bima. Lakini ukiangalia inawezekana bima yake kwa mwaka mzima pengine isiweze kufika hiyo 720,000. Na kwa mantikio kumbe kama anaweza kuskip tu bia kwa siku moja, kwa siku mbili, siku tatu, kumbe anaweza kujikuta ameweka bima ya maisha yake kwa ujumla wake. Kwa hiyo kumbe ili tuweze kuelimisha tuanzie kwenye mabaa pia, kwamba unapokunywa bia ujue kwamba unahatarisha moyo wako, unaweza ukasimama. Sasa utakapokwenda hospitali huna bima, maana yake utashindwa kupata matibabu timamu. Na Profesa Janabi ametuambia kwamba kwa muda wa saa moja ni vizuri kunywa bia moja, ambayo sio utamaduni wa Mtanzania. Maana yake Profesa Janabi ameanzisha drip irrigation katika bia, kunywa bia. Unakunywa kwa irrigation, una drop, unakunywa kwa saa moja kwa bia moja. Kwa hiyo tunapoelimisha pia watu kuhusu bima, tutumie pia mifano rahisi ambayo mtu anaweza kuipata na akafeel the sense na akajiunga pia na bima. Lakini pia nimepiga mahesabu kwamba kwa mtu anayekunywa soda kwa siku moja akanywa soda moja tu ya shilingi 1000, kwa siku 30 atakunywa soda 30 na atakuwa ametumia 30,000. Na kwa mwaka mmoja atakuwa ametumia 360,000. Na inawezekana 360,000 pengine ikamtosha kuwa na kifurushi fulani cha bima ambayo itamuokoa katika maisha yake. Lakini kumbe ukimwambia soda hii inaweza kuwa na manufaa ama isiwe manufaa gani kwenye mwili wako, na utakapoonekana umeugua kwa sababu ya unywaji labda wa soda, utahitaji pia kutibiwa kwa bima, ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Nimeona kuna watu wengine jogging gani hapa? Wote mtakapofanya tena basi naombeni tena mniite ili angalau tuweze kufanya vizuri zaidi. Mimi mkifanya jogging yenu ya kilomita 30, 20, wala msisite, nyinyi niiteni tu. Na ole wake kati yenu mtu atakayebaki nyuma. Na mimi nikiamua naweza kuwa nyuma, wengine watangulie. Niwe mlinzi wa nyuma. Hakuna mtu kulala wala hakuna mtu kukaa.